Kwa jina naitwa Idrisa Ali Mustafa, ni mtaalamu na ni msimamizi wa mchezo wa kamba ambayo ipo katika Interport. Taswira nzima ya mchezo wetu wa kamba, kumekuwa na upinzani mkubwa sana. Upinzani umekuwa katika hali ya kuleta joto kubwa hadi hivi sasa hajulikaniki bingwa ni nani. Kama nilivyosema hapo awali na hapo ulivyosema kwamba kuna barua ziliwasilishwa za kukata rufaa, na hizo rufaa kamati ya mchezo ya Interport, kamati kuu imepitisha zile rufaa na kuidhinisha zile mechi zote mbili kurudiwa, na hizo mechi ndio waamuzi wakubwa wa haya matokeo. Mechi ya kwanza ambayo ilikuwa tough game ni kati ya Dar es Salaam Port wanaume kamba wakiwa dhidi ya Tanga wanaume kamba. Unajua hizi timu ni pinzani kubwa sana, na hizi timu zimekuwa zikipokelezana sana ubingwa katika haya mashindano. Kwa hiyo hii ndiyo itakayotoa taswira nzima nani bingwa. Mmoja akimpiga mwenzie huyo ni bingwa, kwa sababu hadi hivi sasa wanachuana kwa pointi sawa. Baada ya yale matokeo ya kwanza kufutwa, manake wote wana pointi sawa. Kwa hiyo hadi sasa hivi bingwa wa mchezo wa kamba wanaume hajajulikana hadi hivi sasa. Hivyo hivyo kuna rufaa ambayo imepitishwa ya mchezo kurudiwa kati ya kamba makao makuu HQ wanawake dhidi ya Dar es Salaam Port wanawake. Hawa nao ni mahasimu wakubwa na ndio timu ambazo zitakazotoa bingwa kwa upande wa wanawake kamba. Walishacheza lakini mchezo kidogo ulikuwa na matatizo hapa na pale. Kamati kuu imepitia ile rufaa na kuidhinisha mechi irudiwe. Kwa hiyo hata kwa upande wa wanawake hadi hivi sasa bado bingwa hajajulikana.
Sawa, pamoja na hizo rufaa ambazo timu hizo za kamba, timu hizo zimeleta barua zao kwa ajili ya kukata rufaa. Hapa baada ya rufaa zao kuna timu nyingine ambayo ilileta malalamiko?
Timu nyingine iliyoleta malalamiko kwa upande wa kamba hakuna. Na kama nilivyosema awali, hawa ni mahasimu, hawa ni watani wa jadi. Kwa hiyo inaposhikwa kamba, manake TPA nzima inakuwa uwanjani. Na kesho naamini tutachezesha mchezo mzuri, mchezo utakuwa ushindani, na kesho bingwa akipatikana hakutokuwa tena na malalamiko. Tutahakikisha kila steji haki itatembea. Kwa hiyo hakuna barua yoyote iliyoletwa ya malalamiko timu nyingine isipokuwa ni hizi mbili, nazo zinatokana na changamoto iliyokuwepo ya hali ya ushindani ni mkubwa sana sana.
Asante sana.
Asante sana, karibuni sana. Tunategemea kesho mchezo mzuri sana na bingwa kesho atapatikana bila utata.
Saa ngapi na wapi?
Kesho utafanyika kati ya uwanja wa Jamhuri na huo utakuwa ni mchezo wa asubuhi saa 12:30.
Shukrani sana.
Asante sana, asante sana.